Leo tuko maeneo ya Tegeta, tumetembelea mjasiriamali ambaye atajitambulisha na kuelezea shughuli ambazo anazifanya.
Kwa jina naitwa Abdalla Ramadhani Shabani. Shughuli yangu mimi ni mjasiriamali wa kutengeneza sofa. Nimejiajiri mwenyewe toka mwaka 2007 hivi, kitu kama hicho. Na watu wangu kama watatu tunasaidiana hapa na pale, ili mradi kupiga changamoto, kujikwamua katika hali ya maisha, kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Kuna vijana wengi wametawanyika, huyu anafanya shughuli na wengine ya kukaba, yule vipi. Lakini kwa sisi tulivyokaa chini na Mwenyezi Mungu amesema kwamba ajisaidie nikusaidie, ndio hivi tumejisaidia, tumejikwamua vijana, japokuwa tunanunua material dukani na vitendea kazi kidogo bado viko hafifu, lakini bado tupo katika changamoto ya kujisaidia ili mradi tujikwamue kwenye huo umaskini, tukae katika hali kidogo ya kusaidia hata jamii yetu inayokuja nyuma, bila kwenda shule, bila kwenda, kwa sababu kama umefeli kwenye shule basi hata mtaani naye usifeli.
Ndio.
Lazima ujenge katika hali ambayo ya kusema hapa nijiulize, kwa sababu una miaka toka ulivyolelewa na wazazi wako na ulipofikia wewe mwenyewe kwanza unatakiwa ujitambue, naenda wapi, nimetokea wapi. Kwa hiyo kama baba amefeli, wewe hutakiwi tena ufeli. Lazima ujenge katika kikomo hichi. Kweli tunaajibika vizuri, tunachukua hela za watu mikononi, japokuwa hazitoshi, lakini inabidi itoshe kutokana na maisha yenyewe ya sasa hivi yalivyo.
Na vipi kuhusu upatikanaji wa vifaa kwa maana ya malighafi, mnapata kwa njia gani?
Malighafi kupata kwake ndo kama hivyo, ni madukani. Mtu unaongea naye biashara, mmeafikiana, kwa sababu sisi tunachonga kwa oda. Ndugu mtangazaji, tunachonga kwa oda. Ina maana kama mtu amefika, bwana nahitaji kitambaa hichi, yani kama wewe umekuja hapa sasa hivi unahitaji hicho kitu cha kufanya, kwa sababu bado hatujajiweza kuchonga kupeleka sehemu ambayo za maduka kutokana na mtaji mdogo. Na tulifuatilia masuala ya kukopa kopa benki, vikwazo kidogo vimetushinda kutokana vinatakiwa mambo mengi, na sisi bado hatujafika kwenye kile kikwazo. Lakini malighafi zetu sisi tunapatana kama hivyo na mtu, tumepewa hela, tunaenda kununua madukani kama Kariakoo ama kwa Wiso hapo juu Salasala, tunakuja kurekebisha kazi za watu.
Labda mteja angeweza kufahamu kuna shughuli gani nyingine unaifanya nje ya shughuli hii ya kutengeneza masofa?
Mimi ni fundi. Mimi labda kupaua majumba
Kwa majumba.
nje ya huyo kutoka kisosofa, kupiga bandalini, kupiga bandali.
Kwa hiyo mtu anaweza akakupa tenda, ya nyumba kupaua ukaifanya vizuri.
Nikaifanya. Nikafanya vizuri na kupiga bandalini zile za ndani, sim board tunaosema sisi zile gypsum tunafunga.
Gypsum.
Sema ndio hivyo uwezekanaji, jua kila kitu kinaenda katika uaminifu. Si unaona bwana? Kwa hiyo mwingine hajajua fani yako, na maana anapitia kwa mtu. Nani amekutengenezea hii swala? Umeona? Bwana mtu fulani. Kwa hiyo sisi tunafanya kupitia katika majumba ya watu kupatia hizi kazi. Lakini tunajitahidi kukwamua, ngoja kwanza. Tunajitahidi kukwamua ili mradi na sisi tujikwamue.
Na
Vijana wangu nimechukua hapo kama watatu hapo.
ndio.
Lakini tunawezeshana wote, tunapata hela za kula, tunakizi mahitaji yetu majumbani, maisha yanakwenda ndugu